عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال:
Imepokewa kutoka kwa Amirul Mu'minin, amiri kiongozi wa Waislamu wa waumini, Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ni Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema,
إنما الأعمال بالنيات،
hakika matendo yote ni yenye kuzingatiwa kwa nia, au hakika kusihi matendo yote kunazingatiwa kwa nia, kunazingatiwa nia.
وإنما لكل امرئ ما نوى.
Hakika hapana vingine, atapata kila mtu alilolinuia.
فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله
Basi yule ambaye kulikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake,
فهجرته إلى الله ورسوله،
basi kuhama kwake, yani malipo ya kuhama kwake, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Yule ambaye kulikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, kwa maana anafanya hivyo ibtighaa mardhati llahi, amelifanya hilo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahijratuhu, basi kule kuhama kwake, ila Allahi wa rasuli, ni kwa ajili ya Allah na mtume wake.
ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها،
Na yule ambaye kulikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia anayotaka aipate, atakayo aipate, anayotaka aipate,
أو امرأة ينكحها،
au kwa ajili ya mwanamke anayetaka kumuoa, ndilo lilomuhamisha, au mfano wa hayo katika hudhudhi dunia,
فهجرته إلى ما هاجر إليه.
basi kuhama kwake ni kwa lile alilolihamia. Kama wewe unajua katika nafsi yako kwa nini umehama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kutafuta ilmu, basi utapata ujira wake, kwa sababu ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Kwa ajili ya kazi utapata ujira wake wa hilo. Kwa ajili ya fitna utapata ujira wake. Kwa ajili ya maasiya utapata ujira wake. Lakini hili ni bainak wa baina rabbik, ni baina yako wewe na Mola wako, kwa sababu yeye ndiye alimu bidhati sudur. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi kubwa, na ndio maana taifatun min as-salaf min ulama al-milla wanasema yanbaghi an yakuna hadha al-hadith fi awwal kulli kitabin min kutub al-ilm, inatakikana hadithi hii kuwa iwe mwanzo katika kila kitabu miongoni mwa vitabu vya ilmu. Na ndio maana al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake badaa bihi, ameanza nayo hadithi hii akaifanya kuwa ni hadithi ya kwanza.
رواه البخاري ومسلم.
Wameipokea hadithi hii maimamu wawili wa watu wa hadithi, viongozi maimamu wawili wa hadithi, nani na nani? Abu Abdillahi, wa kwanza ni Abu Abdillahi Muhammad ibn Ismaila ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari, imamu mkubwa katika imamu ahli sunnati wal jamaa. Wa Abu al-Husayn, na wa pili ni Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi fi sahihayhima, katika sahihi zao alladhaini, yani vitabu vyao sahihi, vitabu ambavyo huma asahu al-kutubi al-musannafa, ni vitabu sahihi zaidi katika vitabu vilivyotungwa, na wanadamu. Basi hivi ni vitabu sahihi zaidi.